Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya wakati gani? Ina maana za mchana pia zipo. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Nani anayeambiwa hivyo? Anaambiwa na nani? Mungu alikuwa na umbo gani kwenye ndoto? Yaani kitu gani ambacho Suleimani kwenye ndoto yake anakiita Mungu? Ama alisikia sauti tu? Ama alisikia anaongea na mtu ambaye anamfahamu ni nabii wa zamani, lakini kwa mujibu wa Suleimani ni Mungu. Anaambiwa kwenye ndoto, omba utakalo nikupe. Anaendelea mstari wa 7. Na sasa ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa, wala hafahamiwi idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo mimi mtumwa wako, moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Sulemani ameomba neno gani? Ameomba moyo wa akili ili aweze kuwasaidia wengine. Mimi nataka unipe nguvu niwasaidie wengine. Hajaomba cha kwake. Nipe maarifa, nipe hekima, nipe moyo niwasaidie wengine. Kumbe Mungu anapenda kushughulika na mambo ya wengine kuliko kushughulika na mambo yako. Kwenye mambo ambayo ni vizuri kuepuka kufanya, jiepuke sana kujiweka wewe wa kwanza ukawaweka wengine wa pili. Amri za Mungu ziko ngapi? Amri za Mungu ziko ngapi? 10. Lakini hizi amri 10 zote zimefungwa na amri ngapi? 2. Inasemaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii ndiyo summary, mafupisho ya hizo amri 10. Kwa sababu usiibe kama unapenda mwenzako kama wewe, huwezi kujiibia. Usiue kama unapenda mwenzako, huwezi kuua. Unaona? Kwa hiyo hizo ni amri. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa na jambo la kuwahusu wengine, Mungu anakupa kwa haraka zaidi, kwa sababu ndiyo mapenzi yake. Ule mstari wa 11. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi. Kama unavyoomba, Baba nipe siku nyingi, nipe siku nyingi. Mungu anamwambia, kumbe Mungu wakati mwingine hataki sana umuombe hilo jambo. Anasema kwa kuwa hujataka siku nyingi za kwako, umeomba kwa ajili ya wengine. Mungu anamwambia sasa, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili na kujua hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hebu sema moyo wa hekima na wa akili. Ameupata kutokea wapi? Ameupata kutokea wapi? Ameupata kutokea wapi? Ndoto ikupe moyo wa akili na moyo wa hekima katika jina la Yesu Kristo. Na hata kabla yako hata kuwapo mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Ule mstari wa 13. Na mambo yote usiyoyaomba. Mambo gani hayo? Asiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote. Akapewa na nini? Mali na nini? Fahari, splendor, yani fahari. Na ukienda katika njia yangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Na Sulemani akaamka, na kumbe ni nini? Umenielewa sasa? Na Sulemani akaamka, na kumbe, pamoja na kwamba kumbe ni ndoto, hivyo alivyoambiwa ndotoni, alivipata au hakuvipata? Alivipata.
Hiyo ndiyo inayotupata sisi leo. Unapoamka unasema, nimeota kuna mipesa mingi imewekwa kwenye mto wangu, kumbe ndoto tu. Na Sulemani naye alisema hivyo hivyo kama ambavyo wewe umesema leo na jana na juzi. Ulipoota umepiga watu, ulipoota umesoma shule, ulipoota umevaa shela, ulisema ni ndoto tu, lakini nakutangazia imeshakuwa kwa jina la Yesu. Akaenda zake Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Jamaa akaenda kutoa sadaka kwamba alichokiona ndotoni amepata. Tofauti na wewe unasema kwamba nimeota, sasa nikija kupokea kabisa tamtolea Bwana sadaka ya shukrani. Lolote muombalo mkiamini kwamba mmekwisha kupokea, nayo yatakuwa yenu. Ndoto ni bayana. Ukiota ndoto umeshapata. Hiyo ndiyo lugha ya rohoni ambayo lazima uanze nayo. Let me say something to you friends. God is spirit and he communicates in a spiritual language. Mungu ni roho na huwa anawasiliana kwa lugha ya rohoni. Lugha ya rohoni inaitwa ndoto. Na ndiyo maana Mungu anapoongea na wewe anaongea kabisa, lakini ubongo hauwezi kubeba hiyo lugha ya aliyeumba. Unanisikia? Aliyeumba huo ubongo anapokuwa anawasiliana, ubongo ni mfinyu mno kubeba hiyo lugha ya muumba wake. Yaani muumba hawezi kujaa kwenye ubongo alioumba mwenyewe, haumtoshi. Sababu siwezi kujaa kwenye kitu nilichokiumba mwenyewe. Anapokuwa anasema, ule ubongo unashindwa kubeba lugha ya Mungu, unatoa mapicha picha ambayo wewe tumeyaita hayo mapicha ndoto, lakini kimsingi ni lugha ya kiumbe wa rohoni akiwasiliana na kiumbe mwingine wa rohoni, na hayo mawasiliano yanatafasiriwa na ubongo ulioumbwa na Muumba. Ndiyo maana ubongo unaona picha picha, wataalamu wakaita ndoto, lakini mawasiliano ya kiroho na aliyeumba ubongo. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, ni kanisani hapo sasa. Akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Ndipo ule mstari wa ngapi ule? Wa 6. Hebu sema ndipo. Yaani baada ya kuwa ametoa sadaka, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Tayari ameshapokea hekima. Sasa hekima iliyo ndani yake ya kuamua inaanza kuattract sasa watu wa kuamuliwa. Kukiwa kuna kitu ndani yako na wewe hukijui, kuna watu wanakifata kile kitu bila ya wao kujua. Ndiyo maana wewe ni mtoto mdogo, lakini watu wazima wanakufuata uwashauri. Hujaolewa, huna mume, hujui mambo ya ndoa, lakini mama mzima anasema, mwanangu, hebu naomba unishauri, huyu baba yako. Unashangaa, nikushauri mimi? Ni kwa sababu ndani yako Mungu akiweka kitu, kilichowekwa huwa sio kwa ajili yako, kilichowekwa ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo wale wengine wanaanza kunusa mali yao iliyowekwa ndani yao ili waitumie. Unashangaa tu wewe, watu wanakufuata, wanakuambia wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa hivi. Ni kwa sababu tayari ndani yako imewekwa. Sulemani sasa amemaliza tu kuota ndoto na kutoa sadaka, ndipo wanawake wawili makahaba wakamwendea Sulemani, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, bwana wangu, mimi ni mwanamke, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nalipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi sote tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni kwangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Kwa hiyo ukiwa usingizini kuna kitu kinaweza kuondolewa. Watoto.
Matunda ya kazi yako pakulazwe kwanza, halafu yanaondolewa. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekufa akamweka kifuani pangu. Umelala tu, mtoto anaondolewa kwenye nyonyo, anakwenda kuwekwa, unaletewa aliyekufa, anamezeshwa nyonyo mpaka asubuhi unaamka, mwanangu nyonya, unaona kuangalia, kwa sababu ni siku tatu, mtoto yuko na mwenzako na mko wawili tu, na huyo mama anasema acha mchezo, huyo aliyefariki ndio wa kwako, wa kwangu ni huyu hapa. Ndugu yangu, jina langu wa kwangu nilikuwa nimemwita Elikana. Wewe acha mchezo, na hakuna ushahidi. Wakaenda kwa mfalme. Ndipo mwanamke wa pili, ule mstari wa 21, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema hivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na wenzake wakasema vivyo hivyo, lakini mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Sasa huyu mfalme si amepokea hekima ya kuamua watu? Amepokea usiku tu kwenye ndoto, asubuhi yake jambo linakuja. Unapokuwa Mungu ameweka kitu ndani yako, kuna mambo yatakufuata wewe hata kama hutaki. Sijui kama wamenielewa wananchi. Mungu kama ameweka kitu cha Tanzania ndani yako, Tanzania inakufuata wewe hata kama wewe huna taarifa wala uhitaji. Na ndio maana watu wasiotaka vitu huwa vinawafuata. Mtu akisema staki, huyo ni mwepesi zaidi kuliko asiyesema staki. Umenielewa? Mtu akisema, kuna watu hapo walikuwa wanasema mimi sitaki kuolewa, ndio umeolewa mapema zaidi. Unajua kwa nini? Anayesema hataki, kuna vita iko ndani. Anajaribu kuizima hiyo vita ya kuolewa ndani kwa kutumia neno sitaki. Hutashinda shehe. Mungu akiweka kitu ndani, watu wale walioandaliwa kutumia kilichowekwa ndani yako na Mungu wanakuja wenyewe. Ndugu yangu, mimi kwa kweli ninaomba unishauri. Unajua ndani yao kuna roho ya shauri. Ndugu yangu, leo naomba uniongoze. Ndani yao kuna roho ya uongozi. Kumbuka huyu bwana alipewa mali na maarifa na hekima. Tunaongea vyote kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kuwa Mungu ameweka ndani yako kitu, alafu wewe watu wanapokuja kukushauri, wanaomba ushauri, unajiona kama mtupu. Fungua kinywa useme, utaona maajabu yatakayotokea. Yaani wewe hujioni una kitu, ila wewe anza na neno hilo hilo utakaloanza nalo. Ndugu yangu, kwanza tuombe. Usifikiri ukiwa unaanza Mungu anakuwa amekupa yote. Ndugu yangu, kwanza tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu. Unajua kwa kadri unavyoongea unashangaa mtu anasema kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana. Kumbe Mungu ameweka kitu ndani yako. Mfalme akasema, mstari wa 21, nileteni upanga. Wakamleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, ukampe nusu huyu na nusu yule. Maamuzi hayo ya kijinga au si ya kijinga? Ndani ya ujinga mle kuna hekima. Hebu leta upanga hapa. Mtoto mwenyewe yuko wapi naye bishania? Huyu hapa. Askari mmoja shika mguu na mmoja shika mguu, alafu mtoto anaingiza kichwa chini miguu juu. Akamwita askari mwingine, kata katikati, sogea kata, sogea katikati. Wale wa mama wameweka kila mama ashikilie mguu wake. Anasema mimi nataka kutenda haki. Kila mtu aondoke na kipande chake. Mama shikilia mguu huu, mama anashikilia. Na wewe mama, askari mpe upanga. Mama mmoja akasema, akamwambia mfalme, mfalme, kama imefikia hapo basi nakuomba huu mtoto mpe tu huyu mama mwenyewe. Basi mpe tu mama mwenyewe basi. Huyu mwingine anasema hapana, tugawane, tugawane. Mfalme akajua anayesema tugawane si mama wa mtoto.
Mfalme akasema, wewe unayesema sigawane na kuagiza ukazike yule maiti, huyu anayesema mwachie huyu ndiyo mama mtoto. Mama, chukua mtoto wako. Lilianza kama neno la kipumbavu, kule mwisho likaishia nini? Hekima. Lakini amepata kutoka wapi? Kutoka ndotoni. Nilipata kutokea ndotoni. Watu wakafikiri nimeota tu, kumbe nimepata. Shida inayotukumba ni kama shida ya Mama Sarehe, kwamba yeye analala anaota, baada ya kumaliza kuota clear, anaamka ndoto anaikumbuka. Cha kwanza lazima useme hivi, kama nilivyoona.